Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766236308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiteseke na maradhi mashida yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tuepuke sana mihemuko ndugu zangu, tusome. Mimi mwenyewe bado nasoma, kazi ya tiba ni ngumu sana, kazi hizi ni ngumu sana. Epuka sana dawa za kununua madukani, epuka sana kutumia vitu ambavyo hujaviandaa. Andaa dawa kitaalamu, pima, pima, pima kabla kuliendea jambo la aina yoyote. Usipopima hutojua nini unafanya, maana yake utadanganya watu kile unachofanya. Kwa hiyo epuka sana mihemuko. Kazi ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Kazi ya tiba nataka mtu awe na subira na uvumilivu ili afanikiwe. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru, mafuta yangu ya kuondoa mashetani, mafuta yangu ya kadha kadha, wanyama, mimea na kadhalika, ambayo nimeandaa mwenyewe kitaalamu kabisa. Inshallah. Vitabu ndugu zangu, vitabu viliisha. Vitabu viliisha kwa sababu watu wengi wananiuliza vitabu viliisha. Hapa ndio niko tena kuna process za kutoa vingine. Kwa hiyo inshallah msitume pesa zenu kwanza, subiri nitoe, halafu kisha nitawaambia tena. Kwa yoyote ambaye amenitafuta inshallah wasitumi kwanza mpaka niviandae hivi kisha kuwepo. Nakupa maajabu ya hivi vitu ili ubadilishe future, ubadilishe mtazamo, ubadilishe akili, ubadilishe chochote ambacho unachoona hichi nataka mimi. Nikisema hivi inakuwa hivyo. Hii ni njia nzuri sana ambayo watu wengi wanaitumia, wengi nimeshawafundisha. Na haya masomo ambayo tunafundishana ni madogo sana na ni ya kawaida sana. Yapo masomo makubwa ambayo hatuwezi kuyafundisha humu mtandaoni. Kwa hiyo yapo ambayo ni masomo ya serious ambayo watu wanakaa ndani wanafanyiana. Haya ni masomo ambayo yanawezekana, yana na vitu vyake vinawezekana, watu wanafanya wenyewe. Kwa hiyo maana ya kufundishana, watu wajisaidie wenyewe inshallah, ili watu wakukubali, ubadilishe mtazamo wa watu wakukubali, watu wakusikilize unachotaka. Ukitaka kitu upate kwa wakati. Fanya hivi, pima kwanza, ondoa vikwazo vyote kwenye mwili wako. Ukishakuwa safi, chukua mkaa. Nadhani kila mtu anafahamu, chukua mkaa kipunje kimoja, chukua mchele kidogo, hata punje 7 za mchele, chukua mtama mweupe. Mtama mweupe punje 7, alafu chukua pesa ya sarafu ya nchi yako wewe. Alafu chukua manyoya ya ngekewa. Kwenye hii ngekewa watu wengi sana wanadanganywa. Unajua kila mtu anasema tu ngekewa ninayo, lakini ukimwambia je, kipimo cha ngekewa ili ujue ni yenyewe ni nini, mtu hajui. Kwa hiyo tuepuke sana mihemuko ndugu zangu, tusidanganywe. Ngekewa au kaka kuona au kitu chochote cha namna hiyo huwa kina kipimo, ili mtu akikupa unajua ni chenyewe, usijichukulie tu imadi unachukua. Sasa haya yote yanataka elimu, watu tufundishane ili watu wajue. Tukubali kusoma. Unajua sisi hasa sisi wa Tanzania wagumu sana kusoma, alafu ni wabishi sana, tunajua sana. Kwa hiyo hatujui, halafu wabishi sana. Kwa hiyo tusome, tujifunze. Kazi ya tiba ni ngumu, kila kitu kinawezekana, isipokuwa wewe ndio huna elimu. Soma ili ujue kama vipo, soma. Mimi naomba watu wasome, wasome elimu sahihi, kwa sababu kwenye kusoma utajifunza vitu vingi. Sio kusoma unachukua hichi, soma elimu ya tiba, ujue tiba inataka nini. Utajua tu tiba ina nini, tiba ina mambo gani mazuri, tiba ina majibu gani ya haraka, ndio utajua vizuri ufanye nini ili ujibiwe, ili ufanikiwe. Password huwa haziandikwi popote wala mtu hakupi. Password ni siri ya mtaalamu mwenyewe anafanya wakati anatibia mtu. Siri za password nyingi watu wanadanganya watu tu. Password sio kitu. Password ni siri ya mtaalamu, yeye ndo anajua anafanyaje kutibia mganga au kutoa tatizo kwa mtu. Hayo wanayo wachache. Ukishafunga hivi vitu, chukua na kimvuli cha mtu husika. Kisha tafuta kaburi lolote la mtu maarufu, lolote la mtu maarufu, chukua mchanga wake pale, weka kwenye hiyo dawa yako. Hizi ni siri ambazo huwezi kuzipata bila kusoma. Ukishafunga hivyo vitu sasa, funga vizuri kwenye kitambaa cheupe kama azima, nenda kaweke kwenye kaburi la mtu maarufu, zika pale, ikae siku 7. Ya 8 utaenda kutoa dawa yako. Alafu ukishaitoa pale, unaisaga upate unga. Ukishatoa kule unasaga, na hiyo hela ikiwa humo humo, lakini unasaga vitu vingine vyote mpaka upate unga mchanganyiko. Sasa huo unga ndugu yangu utakuwa unakoga kwenye maji, yawe maji mazuri.
Nyingine weka kwenye mafuta kuwa unapaka. Nyingine unaweza ukashona kaazima kidogo unga ukawa unaweka sehemu yoyote ya biashara yako na kadhalika, ima wewe mwenyewe mjichanje hivyo, utakuja kunishukuru. Ni Sheikh Igwee 888.